Barabara kabisa, huu ni wasaa wako kupata taarifa ya habari kutoka Nusu Fainali TV. Jina langu ni Priva Mkeraji na taarifa ya kwanza ilitokea kule Avic ambapo tutaungana na ripota wetu Ali Mkandaji. Taarifa ya kwanza, Ali Mkandaji, kutoka hapo Avic zinasemaje?
Asante sana Priva Mkeraji kutoka Nusu Fainali TV.
No.
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku.
No.
Kutoka Avic Town, taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu. Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa. Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo viwanjani. Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV. Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji tuna swali moja la kuwauliza watazamaji. Baada ya habari zote hizo, kiko wapi sasa?
Yes, bwana, hiyo ni video ambayo ameweza kuiposti afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Saleh Kamwe.
Na barabara kabisa, huu ni wasaa wako kupata taarifa ya habari kutoka Nusu Fainali TV.
Yeye alikuwa anajiita Ali Mkandaji akiwa na moja ya watu ambao wanapatikana kwenye kitengo cha digitali ama cha mtandao wa klabu ya Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Privadinho.
Jina langu ni Priva Mkeraji na taarifa ya kwanza ilitokea kule Avic ambapo tutaungana na ripota wetu Ali Mkandaji. Taarifa ya kwanza, Ali Mkandaji kutoka hapo Avic zinasemaje?
Yeye alijiita kama Priva Mkeraji.
Asante sana Priva Mkeraji kutoka Nusu Fainali TV.
Hii ni moja ya video ambayo ni mwendelezo wa matukio ama visa ambavyo Ali ambaye ni msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga amefanya.
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku. Kutoka Avic Town, taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Tufahamu ya kwamba siku ya jana Yanga aliweza kutangaza kuja kutokea kwa moja ya tukio ambalo linasema ama
Walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
linaitwa ni Wananchi Comedy Show. Hii ni show ambayo imeandaliwa na hawa hawa wananchi ambao ni Yanga, ambayo inahusisha kama watu kama kina Koi Mzungu, wako vijana wengi ambao watahusika
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
kwenye show hiyo. Kubwa zaidi wanasema ni kwenda kuwacheka Simba, na haya yote yanatokea mara baada ya Yanga kuingia nusu fainali.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Kama ulivyoweza kumsikia Ally Kamwe akiwa na Privadinho wamezungumza kuhusiana na wao kuingia nusu fainali na wakijaribu kutupa vijembe kwa wenzao ambao ni wapinzani.
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu.
Hapa nazungumzia Simba moja kwa moja, amesema wao wapo kwenye nusu
Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
fainali TV, ambao wengine wapo kwenye robo fainali TV, kwa maana kwamba wao Yanga wapo kwenye nusu fainali na Simba wapo kwenye robo fainali.
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa.
Mwisho hiyo video amesema kwamba kipo wapi? Walikuwa na wajibu watu wote ambao walikuwa wanamaanisha ama walikuwa wanawasema vibaya kusema kwamba Yanga haifiki popote.
Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Yanga ni timu ambayo muda wowote anakata upepo.
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo viwanjani.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba kocha Nasri Nabi Profesa sio kocha mwenye uzoefu ambao anaweza akahimili vishindo na mikiki mikiki ya kwenye michuano hii ya kafu. Hao walikuwa wanasema kwamba kocha Nabi hawezi lolote. Tunafahamu huko nyuma kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yanasemekana juu ya kocha Nasri Nabi.
Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Baadaye kocha Nabi na yeye alikuja kwenye media na kuweza kuongea mengi, na hii imetokana na kutokufanya vibaya kwa mechi fulani hivi ambayo alimfanya yeye kocha Nabi apaniki kwenye ile interview, hasa hasa kwenye ile interview ambayo ilifanyika mara baada ya kuchezwa kwa dabi.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Mchuano wa kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Tulifahamu kwamba Yanga aliweza kufungwa goli 2-0.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV.
Goli la kwanza aliweza kufungwa na Enoch Inonga Baka na goli la pili liliweza kufungwa na Kibu Dennis kwa upande wa Simba. Yanga aliweza kufungwa goli 2-0.
Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Baada ya pale kocha Nasri Nabi alionekana ni mtu ambaye kama amepanic hivi kwa tokeo ambalo aliweza kulipata, yeye binafsi hajatarajia, na watu wengi walikuwa wanamsema kwamba kocha Nabi sio kocha sahihi wa klabu ya Yanga, ama kocha Nabi sio kocha ambaye anaweza kaivusha Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji tuna swali moja la kuwauliza watazamaji. Baada ya habari zote hizo, iko wapi sasa?
Lakini Mungu si Asumani bwana, Yanga imepiga hatua, imeweza kuvunja rekodi ambayo hata Simba wenyewe hawajawahi kufanya. Tufahamu msimu wa tano sasa, Simba kila anapokwenda anaishia robo fainali, lakini Yanga ameanza, lakini ghafla bup ameweza kufikia nusu fainali, na huenda kama Mungu atajalia, kama Yanga atafanya vizuri zaidi kwenye mechi yake na Marumo Gallants, basi atafika fainali kabisa, na wengi wanasema huenda Yanga ikaweza kuchukua kombe. Sio maneno yangu, ni maneno ya watu. Lakini mara baada ya Yanga kuweza kufika nusu fainali, maneno mengi sana yamezungumzwa au maneno mengi sana yametokea, na kubwa zaidi msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga amekuja na vitu vingi ambavyo design kama vimekuwa ni ya maumivu kwa wapinzani ama kwa upande wa Simba. Watu wanaongea mengi, kwa nini Ally Kamwe anafikia hatua hii? Ally Kamwe anambeza sana mwenzake Ahmed Ally. Ally Kamwe anakuja na vitu ambavyo design ukiviangalia kwa umbali vinakuwa kama ni vitu ambavyo si masuala mazima ya mpira, imekuwaje? Lakini yote haya ni kwa sababu tu ya kuchagiza ushindi ambao wao uongozi ama klabu ya Yanga wameweza kupata. Ally Kamwe sasa hivi anajeuri, anasema yeye ni msemaji wa nusu fainali ya shirikisho ama nusu fainali ya kafu, hakuna kama yeye Tanzania. Haya maneno aliweza kuzungumza pale kwenye press conference ama mkutano wa wanahabari ambao uliweza kufanyika pale kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Ally Kamwe alizungumza mengi sana ya kusema kwamba hakuna Ahmed Ally kwa upande wa Simba wala kule Azamu hakuna mtu kama yule ambaye anafahamika nani wale msemaji wa Azamu naye alisema hakuna kama yule. Watu wengi ni wasemaji wote, hakuna kama msemaji kama yeye. Yeye ni msemaji ambaye anapaswa asikilizwe kwa sasa. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe sambamba na Privadinho kama uliweza kusikia kwenye hiyo video. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hebu tuambie hiki ambacho anakifanya Ally Kamwe ni sahihi ama sio sahihi? Ally Kamwe anajisifu kwelikweli mara baada ya kuweza kupiga hatua na kuingia nusu finali. Unahisi anapaswa afanye hivi ama anakosea, anaenda nje na maadili ya mpira? Tuambie kwenye comment hapo kile ambacho unahisi kwa upande wako ni sahihi. Ila nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea ama kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks.